Kwa hiyo alama ni Habiba.
Afu mkono unauma hapa hapa hapa.
Ngoja, hii alama ndio Habiba, ndio imeandikwa Habiba.
Habiba, Habiba.
Ndio mama yake yule mtoto mchawi. Ukachora alama yake hapa. Maana yake kila unapokwenda wewe una alama yake. Na usingeweza kumwacha Habiba. Hata huyo uliyekuwa naye ungemwacha. Na ndio maana kuna wakati unamwaza Habiba. Uongo kweli?
Ni kweli.
Unamwaza Habiba kwa mabaya yake yote, lakini unamwaza kwa sababu una alama yake hii.
kweli
Unanielewa? Sasa kama mtumishi una jicho ndio naomba tu. Umeelewa mzee Mchome? Lakini kama Mungu anakupa jicho unaona chanzo cha mateso. Habiba hii hapa. Hii hapa. Habiba. Nipe maji pa. Chap chap chap. Leo ni mwisho my brother. Leo ni mwisho makatosata. Nageuza maji kwa damu ya Yesu Kristo yenye nguvu ya kutakaso. Nafuta alama ya Habiba kuanzia kwenye damu, kwenye ngozi, kwenye nyama, kwenye maisha ya huyu Yohana katika jina la Yesu. Sema imekwisha hiyo. Haya, mkono unauma tena?
Aumi.
Fanya hivi, unauma tena?
Hapo. Unauma.
Hapo. Nafuta alama hiyo kwa damu ya Yesu. Na hii alama ya nini hapo ulioichora? Hii alama ya nini?
Huyu imeandikwa dia mama.
Ha?
Mama.
Mama yako mzazi.
Mama. Mama, mama.
Mama, yani maalama yote umechora, umemchora mama Habiba. Fungua. Natakasa kwa damu ya Yesu. Nafuta alama hii pia. Fungua na hapo pia. Na huku pia kachola. Ya? Ziko nyingi. Haya, fungua na hii. Toa na shati. Usihofu. Sawa? Relax. Sawa Yohana. Usiogope. Sawa Yohana. Mungu anakutetea. Sema Yesu.
Yes.
Nisaidie. Lili. Huyu Lili ndio nani? Ha?
Wote nimezaa nao.
Wote umezaa nao hao. Kwa hiyo kila unazaa nao unamchola.
Ni wachola.
Ha? Huyu hapa?
Wote ni mwachola mwaka huu.
Huyu Maimuna. Maimuna naye ni nani?
Nimezaa naye mtoto wa kwanza.
Umezaa naye mtoto wa kwanza. Kuna alama hizo tu. Mgongoni hauna alama. Ulipata ajali. Hebu mvue hii. Samani. Sasa unaona nani tu hapo hapa natosha. Sasa unaona alama hizi Maimuna, Lili, Habiba. Aha. Huyu nani? Dia mama, huyu mama mzazi. Huku huyu nani? Simoni, huyu baba. Kwa hiyo spiriti zote ziko hapo. Nyingine hii hapa. Huyu nani? Godfather. Nafuta alama hizi kuanzia leo katika jina la Yesu. Alama inafuta kwenye damu, kwenye ngozi na kwenye nyama. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu. Kuanzia leo nafuta alama hizi kwenye ngozi, kwenye nyama na kwenye damu. Na kwenye maisha yako hazitakumiliki tena. Katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amen. Futa hivi. Mvalishe shati lake, vaa vizuri sasa. Chomekea vizuri, mvalishe na hiyo. Mvalishe vizuri.
Naitwa Matayo.
Matayo kabadilika kabisa leo. Na sura yake na nuru sasa imeanza kuja. Aha.
Anamshukuru Mungu sana.
Ndio.
Kwa madhabahu hii amefunguliwa kwa viwango vikubwa.
Wow, ni kabisa.
Anamshukuru Mungu, anasema huu mkono ulikuwa unauma.
Kabisa.
Una matatizo, lakini baba ulivyomuombea saizi amepona mkono.
Piga Yesu makofi mengi ya shangwe.
Na pia anamshukuru Mungu, shughuli zake zinaenda vizuri.
Amen.
Kwa hiyo ana furaha sana sana.
Haikuwa rahisi wakati namwombea Jumapili. Ilikuwa vita kubwa sana sababu aliingia maagano ya alama, maagano ya damu, kwa hiyo haikuwa rahisi.
Ndio.
Lakini Mungu amemfungua, amemsaidia na hata sasa yeye ni Ebeneza. Sema amina.
Amen. Amen.
Asante Yesu Kristo.
Amina.
Amen. Asante sana.
Amen.
Hata